Nisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie mama anakusalimu, anakupenda. Msalimie na mwingine, mwambie mama anakusalimu, anakupenda. Haleluya. Niwape salamu nyingi sana. Tulikuwa Mbeya kwenye kongamano la maombi na tumemwona Mungu. Tulikuwa na mnenaji Apostle Lewis kutoka UK. Tulipata nafasi ya kwenda kwenye makanisa mbalimbali. Mahali hapa pia tulikuwa watu wanne, na tulipotoka Mbeya tumefika hapa, askofu alihitajika kwenda Nairobi. Kuna kongamano ambalo anahubiri yeye na Bishop Mwaka. Kwa hiyo yuko Nairobi, watakuwa wanamaliza leo. Anawatumia salamu nyingi, anasema anawapenda, anawaheshimu na anawaombea. Haleluya, haleluya, amina. Tuende kwenye maneno ya Mungu asubuhi ya leo. Nataka tuwe na ujumbe wa kujiuliza maswali. Nataka tupate nafasi, mgeukie mwenzako, muulize wewe ni nani? Muulize kwa kumaanisha. Na wewe unayeulizwa wewe ni nani, jaribu kutafakari. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Sasa unijibu, wewe ni nani? Mwana wa Mungu. Pastor Emma, wewe ni nani? Asante. Pastor Mwigise, wewe ni nani? Amina. Josephine, wewe ni nani? Haleluya. Mama Baraka, wewe ni nani? Haleluya. Unajua ukiulizwa hili swali wewe ni nani, ni rahisi sana kujibu. Mimi ni mtoto wa Mungu, mimi nimenunuliwa kwa damu ya thamani, mimi nimeokolewa, mimi ni mtoto wa ufalme wa nuru. Lakini anayejua wewe ni nani sio wewe. Hello? Anayejua wewe ni nani sio wewe. Unajua kwa nini? Kuna watu wengi wamekuja duniani, wameishi hapa duniani miaka 20, miaka 40 bila kujijua wao ni nani. Unapofika mwaka wa 40 wa 50 ndio Mungu anafunua huyu ni nani. Alafu watu wote wanashangaa. Halafu hata yeye mwenyewe anashangaa. Halo? Wakati mwingi tumejidefine, tumejielezea kama tunavyojiona kwamba mimi ni Basilisa mtoto wa mzee Frenki, nilizaliwa Kilimanjaro, nikasoma Kilimanjaro, nikasoma sijui wapi, nikaenda Dodoma, nikaja Dar es Salaam, nikaolewa na Cedric Ndonde, mtoto wa mzee. Yaani haya maelezo yote, that CV, it is a human CV. Lakini mwenye CV ya kweli, wewe ni nani? Ni mfalme wa wafalme aliyekuumba, mwenye makusudi makubwa kuhusu wewe. It is so sad. Kuna watu wanakuja duniani mpaka wanakufa hawajadhihirisha wao ni nani. Wanakufa na kile ambacho Mungu aliwaletea duniani, kiko ndani, hakijadhihirishwa. Nataka nikuambie, ukijijua wewe ni nani, utakuwa a dangerous creature. Utakuwa mtu wa hatari sana. Siku utakapojijua wewe ni nani, hautainamisha kichwa chako chini, kwa sababu yeye aliyekuleta duniani analo kusudi kwa nini amekuleta, na lile kusudi anatamani ulitimize, na unapolitimiza ndipo unapodhihirika wewe ni nani. Wakati mwingine tunafikiri tu tupo, tule, tulale, tuishi, tufe. Mimi ni daktari, natibu watu, nikishatibu watu napata hela, nikipata hela najenga nyumba, nakuwa naishi, nazaa, nakufa. Mpango wa Mungu, hivyo vyote ni vibebeo wa ule mpango wa Mungu aliyokuletea duniani. Swali la kujiuliza kila unapoamka, kila unapoenda kitandani, mimi ni nani? Haleluya. Watu walioweza kujiuliza haya maswali mara nyingi kila siku, Mungu alijifunua kwao kwa namna ya pekee kabisa. Mtoto wa Mungu.
Uache kuridhika na maisha unayoishi, kwa sababu yamkini unaweza ukaondoka kwenye dunia hii hujatimiza na kudhihirisha wewe ni nani. Na asubuhi ya leo ninayo maneno machache tu ya kukutia moyo kwamba anza kutoka pale ulipo, jua wewe ni nani na kwa nini ulikuja kwenye hii dunia, umekuja kufanya nini, mwendo wako unatakiwa uende wapi, umalize lini. Paulo alifanya kazi ya Mungu, akafika mahali akasema wakati wangu wa kumiminwa umefika, akiwa na uhakika, akiwa ndani amekuwa convinced kwamba kazi niliyotumiwa duniani nimeikamilisha, niko tayari kwenda. Je, mimi ninajua ninachotakiwa kukifanya? Na kama nakijua nakifanya? Na kama nakifanya, nakifanya sawa sana mapenzi ya Mungu? Na kama nakifanya sawa sana mapenzi ya Mungu, kinaleta matunda? Na kama kinaleta matunda, hayo matunda yanampa Mungu utukufu na yanadhihirisha mimi ni nani? Kuna watu wengi walipoanza kukiendea kile Mungu alichowaambia, wamekutana na vipingamizi vingi, wakakatishwa tamaa, wakaumizwa moyo, wakaibiwa, wakadhihakiwa, wakafanya mioyo yao ishuke chini, na wakati mwingine hata hawakutaka tena kuendelea kumuuliza Mungu. Watoto wa Mungu, nataka niwaambie, kila siku Mungu ana neno la kukuambia wewe ni nani, umekuja kufanya nini, unatakiwa kutimiza nini katika ufalme wake. Kwa hiyo kama una kitu chochote cha kuomba, basi kila siku amka, mwambie Mungu, ninakushukuru umeniamsha, ninayo pumzi, ninazo nguvu, naomba uniambie mimi ni nani, kwa nini leo nimeamka, napaswa kufanya nini, nifanye fanyeje, na mwisho wa siku nikupe utukufu ili unidhihirishe mimi ni nani. Haleluya, haleluya. Ukifika mahali hapo siku kwa siku utakuwa ni mtu wa kuona mambo mengi. Nataka nikuambie, nabii wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Geukie jirani yako mwambie, nabii wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Kama ukiwa na ule urafiki wa karibu kabisa na Mungu, utashangaa vitu ambavyo Mungu anakusemesha. Wengine wakija kusema watakuwa tu wanathibitisha vile ambavyo unavijua, kwa sababu Mungu amekuleta, ana mwendo na wewe, ataondoka na wewe. Shida tulionayo, hatujui tumetoka wapi, hatujui tuko wapi, na hatujui tunakwenda wapi. Na hata kama tunajua, tunajua kwa kiasi tu. Na hata kama Mungu alianza kutusemesha, alitusemesha tukaridhika mapema. Nimekuja kukumbusha mtu wa Mungu kwamba usiridhike. Ramani ya maelekezo ya maisha yako wewe huna. Sema mimi sina. Aliye naye unatakiwa kila siku uongee naye. Kuna misemo inapita huko barabarani kwa watu wenye ufahamu mdogo wa kimungu kwamba Mungu alisema zamani, siku hizi hasemi. Hivi ni kweli? Mungu alisema? Pastor Ema, Mungu alisema? Mungu bado anasema. Kwa hiyo watu wengi wanaacha kukaa na kuwa kwenye uwepo wa Mungu, wanaanza kukimbia huku na huku wakitafuta nani aseme na maisha yao. Leo nimekuja kukupa habari njema. Mungu anasema na wewe kila siku. Namna anavyosema na wewe, wewe ndio unatakiwa kujua. Sio kwamba asemi. Mungu anatumia chochote kusema na yoyote. Jinsi unavyoendelea kumjua na kumjua inakuwa ni rahisi mno. Ndio maana naweza nikafunga macho, akaongea Fortune, nikajua hiyo ni sauti ya Fortune. Akaongea Neema, nikajua hiyo ni sauti ya Neema. Akaongea Geoffrey, nikajua ni Geoffrey. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye nimekaa naye, nimekuwa nikimsikia. Tatizo kama wewe una tabia ya kumsikia Mungu hata akiongea, kwa sababu Mungu kitu cha kwanza cha ajabu sana, anaweza akatumia tu mawazo yako ukawa unafikiri. Ndio maana Paulo anasema hili ni la kwangu, hili sio la kwangu. Unaweza kutofautisha hichi ninachokisikia saa hizi Mungu, hichi ni cha Basilisa, hichi ni cha kusikia, hichi anasema Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna watu wengi tunapata shida, tunapita mahali ambapo sipo kwa sababu hatujajua mimi ni nani. Nifungulie Waamuzi sura ya 6. Pastor Ima nisomee. Naomba tu wote tutulie na tuisikilize. Nataka usikilize hiyo sura yote kwa haraka and then tutaongea mfano wa mtu ambaye hakujijua yeye ni nani. Hivyo aliishi chini ya kiwango chake. Anzia mstari wa kwanza, sura ya 6, Waamuzi. Soma kwa sauti, kwa kutulia, wasikie. Nataka tuongee leo kidogo. Let's go.
Waamuzi sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midian muda wa miaka 7. Mkono wa Midian ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midian, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao. Wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi, wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu. Nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Israeli walitweza sana kwa sababu ya Wamidian. Nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Wamidian, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea. Nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao, lakini hamkuitii sauti yangu. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidian. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midian. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio wale maskini sana katika Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie, nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideon akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi Na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba huu, ukaumwage huo mchuzi. Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyoosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate, moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Ndipo Gideon akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili? Hata walipotafuta habari za kuuliza, wakasema, Gideon mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi, mlete mwanao afe, kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo. Yoashi akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana naye, je, mtamtetea Baali au mtamuokoa ninyi? Yeye aliyemtetea na auawe hivi asubuhi, yeye atakayemtetea na auawe hivi asubuhi. Kama yeye ni Mungu, na ajitetee nafsi yake, kwa sababu mtu mmoja ameibomoa madhabahu yake. Basi akamwita Yerubaali siku hiyo akisema, Baali na atete naye kwa ajili ya nafsi yake, kwa sababu ameibomoa madhabahu yake. Wakati huo Wamidian na Waamaleki na hao wana wa mashariki walikutana pamoja, wakavuka na kupanga hema zao katika bonde la Yezreeli. Lakini roho ya Bwana ikaja juu yake Gideon, naye akapiga tarumbeta, na Abiezeri walikutanika na kumfuata. Kisha akatuma wajumbe waende kati ya Manase yote, wao nao walikutana pamoja ili kumfuata. Kisha akatuma wajumbe waende kwa Asheri na kwa Zabulon na kwa Naftali, nao wakakwea ili kumlaki. Gideon akamwambia Mungu, ikiwa wewe utawaokoa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema, tazama, nitaweka ngozi ya kondoo katika kiwanja cha kupuria, na kama ukiwapo umande juu ya ngozi tu na nchi yote ikiwa kavu, basi hapo ndipo nitakapojua ya kuwa utawaokoa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema. Ikawa hivyo, kwa maana aliondoka asubuhi na mapema, akaikamua ile ngozi, akautoa ule umande katika ile ngozi, bakuli zima la maji. Gideon akamwambia Mungu, hasira yako isiwake juu yangu, nami nitasema mara hii tu na kuomba nijaribu kwa ngozi hii mara hii tu. Sasa ngozi tu na iwe kavu, na huo umande juu ya nchi yote. Mungu akafanya hivyo usiku ule.
Maana ile ngozi tu ilikuwa kavu, napo palikuwa na umande juu ya nchi yote.
Haleluya. Haleluya. Nimetaka tukisome hiki kisa chote kwa sababu kuna mtu ambaye, soma mstari wa 12, malaika anamwambia Gideon, ewe shujaa. Geukia jirani yako mwambie ewe shujaa. Geukia mwingine mwambie ewe shujaa. Tusome mstari wa 12.
Waamuzi 6:12. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Wow. Kwa hiyo kilichomfanya awe shujaa, Bwana yu pamoja naye. Haleluya. Gideoni alikuwa ni wa ukoo wa Manase, na kutokana na CV anayeieleza kwamba ukoo wa Manase ni kati ya koo zilizokuwa masikini na duni sana. Anamweleza malaika na anasema kati ya hao masikini sana na duni sana, mimi ndiye nilio mdogo kabisa. Ila malaika anamwambia Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Kwa maneno mengine, wewe sio mtu wa kawaida, na usitamani watu wakunemu wanavyokuona. Wakati mwingine watu wanaweza kukuona ni dhaifu, ni mnyonge, hujiwezi, huna nguvu, huna kitu, lakini nataka nikuambie asubuhi ya leo, wewe Mungu anakuona shujaa. Yule mtu aliyoko ndani yako ni shujaa anayetazamwa na Mungu. Gideoni kwa muda mrefu alikuwa akipepeta vingano. Nimesema tusome Mwanzo kuanzia ule mstari wa kwanza, kwa sababu baada ya Israeli kumwacha Mungu na kufanya uovu, Mungu aliwaacha. Wamidiani wakahamia kwao kama nzige. Kuna mtu anajua nzige? Amewahi kuona nzige? Amewahi kuona shamba limevamiwa na nzige? Maanake wakaja wengi. Kwa hiyo Israeli walipolima mashamba, Wamidiani walisubiri walime yakomae, alafu wanakuja wanayavuna, wanakuja wanayaharibu, wanabeba mifugo yao, wanawafanyia kila jambo. Kwa miaka 7 mpaka wakawa maskini kabisa. Wao walikaa kwenye mashimo, walikaa kwenye miamba, walijificha na uso wa Wamidiani. Huyu shujaa naye alijificha. Sio kujificha tu, alijiona mdogo na duni kuliko watu wote. Yako majina watu wanaokuita. Nimekuja kukuambia futa hayo majina kwa sababu Mungu hakuoni hivyo. Nimekuja kukuambia achana na hayo majina, Mungu hakuoni hivyo. Achana na unavyojiona. Leo unaweza ukajiona sina, siwezi kufanya hicho, lakini jiulize, Mungu anataka nini kutoka kwako? Je, wewe ni shujaa unayejificha kwenye mapango? Unatoka Wamidiani wakitoka, unaokota okota zile punje za ngano na kupepeta ili upate chochote, wakati wewe ni shujaa, ni mwokozi wa kuwaokoa taifa lako. Kumbuka huyu anayejiita ni mdogo, ni mnyonge, ni masikini, Mungu ameweka roho ya kuokoa, ni mwokozi wa Israeli wanaopata shida. Ndio maana siku zote usijiangalie kama mazingira yalivyokulebo. Mazingira yanaweza kukulebo mtu usiyeweza. Mazingira yanaweza kukulebo kwamba wewe hufai. Mazingira yanaweza kukulebo wewe ni mgonjwa. Mazingira yanaweza kukulebo na madaktari wakakwambia ugonjwa ulionao hauponi. Nani kasema hauponi? Kwa sababu aliyekuumba ana uwezo wa kukuponya kwa sekunde. Nani amesema utakufa? Kwa sababu aliyekuumba anasema hautakufa, utaishi ili uyasimulie matendo makuu ya Mungu. Nani amesema utakuwa masikini siku zote? Kwa sababu yeye aliyekuumba anakuona wewe ni tajiri utakaosaidia walio na shida, wasiojua cha kufanya. Mungu ameweka hazina ndani ya kila mmoja, na ndani yako kuna mambo makubwa mno. Ninachokuomba usife kabla ya kutambua kilichoko ndani yako. Maombi yangu na dua yangu naye muomba Mungu na naye kuomba wewe mwenyewe, tambua uwekezaji wa Mungu aliyowekeza kwenye maisha yako, ufanyie kazi ili Mungu apate utukufu na ili Mungu akudhihirishe. Haleluya, haleluya. Usiseme sikwenda shule.
Kule kwetu vijijini kuna baba mmoja, wakati wenzake wanaenda shuleni, yeye alikuwa anamsaidia baba yake kukata majani ya mbuzi, majani ya ng'ombe analishia. Akawa mkubwa, wenzake wanamaliza darasa la saba wanakimbilia mijini kwenda kutafuta kazi, yeye akakaa na baba yake. Baba yake aliyekuwa na vile vimbuzi akafa. Alipokufa ndugu akaja, ndugu wa baba yake, baba yao walikuwa ni familia maskini, ndugu wa baba zake walikuwa wengi zaidi ya 9. Wakaja wakamwambia, bwana, nyumbani alizaliwa mwanaume peke yake, wengine wote walikuwa mabinti. Wakasema hivi vitu ni sisi tuliyempa kaka yetu atunze, kwa sababu alikuwa maskini sana. Kwa kuwa amekufa, hivi mifugo na kila kitu tunakunyang'anya. Wakamfukuza na mama yake. Wakamwambia, kwanza umezaa wanawake tu, huna maana, wewe sio wa maana, huna chochote. Wakamfukuza yule mama, akarudi kijijini kwao. Wale ndugu wakakalia ile nyumba ya baba na yule kijana, wakamfukuza. Walipomfukuza ndio akaanza kutafuta aende wapi. Akaingia Moshi mjini, akaanza kuuza karanga. Zamani walikuwa wanauza karanga, wanafunga funga karanga. Baadaye akakutana na mtu mmoja, akamwambia nataka ukanisaidie kazi kwenye magodown yangu. Akamchukua, alikuwa na miradi yake Arusha, Mwanza na wapi, akawa anamtumia. Yule kijana ni mtu wa bidii, ni mtu wa riski. Hivi tunavyoongea ni kati ya watu ambao ni matajiri. Yaani hata ukifika kwake kuambiwa alikotoka na leo ni vitu viwili tofauti. Hii story ninayokupa ukienda kwake, alafu nikakupa na hii story, yaani inaonekana kama naongea uongo kabisa. Hapana, Mungu anayo maisha na wewe, na Mungu analo kusudi na wewe. Hivyo unavyovipitia ni visababisho tu vya kukusaidia uende karibu na Mungu, uwe unamsikia Mungu, uwe unasikiliza maelekezo ya Mungu, uwe unatembea na Mungu, na mwishoni utakuwa kama Mungu alivyokusudia uwe. Gideoni alikuwa na shida. Alikuwa anasema, yapi yalikuwa wapi yale matendo makubwa baba zetu waliotuhadisia kwamba Mungu kwa mkono wake wenye nguvu alitutoa Misri, kwa mkono wake mwenye nguvu miaka 40 njiani, nguo hazikuchakaa, viatu havikuchakaa, alitulisha. Iko wapi? Iko wapi? Alikuwa na haya maswali, alikuwa ni wa kujiuliza uliza. Usifikirie Mungu alimtokea tu from nowhere. Alikuwa ni mtu wa kujiuliza why. Leo nakupa habari njema. Uwe unajiuliza, hichi ninachofanya ndio natakiwa kukifanya, na kama sicho, kipi napaswa kukifanya? Ili hata unapoenda kwenye maombi yako, uende kwenye maombi ya reasoning, sio maombi ya kuomba kwa kuwa watu wanaomba. Tuombe rama mama mama mama. Omba kwa kureason. Kwa nini naomba? Unajua mtu ambaye hana tabia ya kujiuliza maswali, hata kuomba hana muda wa kuomba. Na mwingine anaona kuomba saa moja ni kubwa mno, hata cha kuomba saa moja hana, kwa sababu huna maswali unayojiuliza. Hujiulizi wewe unatakiwa kufanya nini, unatakiwa kwa nani, unatakiwa kutimiza nini, unatakiwa kumsaidia nani, unatakiwa wewe utokeje hapo ulipo. Gideoni katika kureason, Mungu alimleta malaika akamwambia, Bwana yu pamoja nawe ewe shujaa. Na mimi asubuhi ya leo nimekuja kukuambia kwenye yale mambo unayoyapitia, iwe ni ugonjwa, iwe ni kushindwa, iwe ni mateso, chochote unachokutana nacho, yawe ni majina wamekuita watu wakakulebo, iwe ni ile shida inayokusumbua, kule kutokuvuka, nimekuja asubuhi ya leo kukuambia Mungu anasema yuko pamoja na wewe ewe shujaa. Nasema Mungu yuko pamoja na wewe ewe shujaa. Nasema Mungu yuko pamoja na wewe ewe shujaa. Mungu yuko pamoja na wewe kazini, yuko pamoja na wewe kwenye biashara yako, yuko na wewe kwenye familia yako. Hata wale watoto unaona wanakusumbua, Mungu bado yuko pamoja na wewe. Hata ule ugonjwa ambao umekusumbua muda mrefu, madaktari akasema hauna dawa, Mungu bado yuko pamoja na wewe. Hata pale unapopapita pagumu ambapo panaonekana hapana majibu, nimekuja kukwambia Mungu bado yuko pamoja na wewe. Gideoni akashangaa, mimi shujaa, sisi kwetu maskini, mimi mwenyewe mdogo. Biblia inasema Mungu akamwambia usiseme hivyo, utakwenda kwa uwezo huo huo. Naomba nikuulize swali, Ule uweza malaika alikuwa anasema kuhusu Gideoni ndio ulikuwa unawekwa au ulikuwa ndani? Hilo swali la msingi sana. Ukilijua hivyo hutajidharau. Wakati malaika anamwambia Mungu yuko pamoja na wewe ewe shujaa, na utakwenda, akamwambia utakwenda kuiokoa Israeli kwa uweza huo huo. Swali la kujiuliza, ule uweza ndio ulikuwa unawekwa na malaika au ulikuwa ndani ya Gideoni? Rudia tena nikusikie kwa sauti. Kwa hiyo ina maana kwamba ule uweza na nguvu na mamlaka na ushujaa viko ndani. Tatizo ni kwamba unaujua uweza ulioko ndani yako na unatendaje kazi? Hapo ndio ilipokuwa shughuli. Kwa hiyo Gideoni alifadhaika kusikia yeye ni shujaa. Shujaa unayeokota vingano vidogo unapepeta ili uweze kula. Shujaa ambaye umeteseka kwa muda mrefu ukiwakimbia wa Midiani. Shujaa unayejifunika kwenye mapango, Mwokozi wa Israeli ulioko mapangoni, unayejiita kwa jina la mdogo sana, kwa jina la maskini sana, kwa majina siwezi, kwa majina nimekwisha, kwa majina sijajipata, sijui nitajipata lini. Lakini Mungu alimwona Gideoni ni shujaa. Mungu akaendelea kumweleza anachopaswa kukifanya. Akanaona, what is this? Mbona ni useless? Mimi nawezaje? Hawa watu walioko wengi kama nzige wametutandika almost 7 years. Hatuinui vichwa vyetu juu. Leo naambiwa mimi. Akaendelea kutiwa moyo. Asubuhi ya leo nataka nikutie moyo. Haijalishi unayaona mazingira yakoje. Jifunza kutokuangalia yale unayoyaona kwenye uso wako. Jifunza kuyaona Mungu anavyoyaona. Biblia inasema jinsi ulivyo ujionavyo nafsini mwako, ujionavyo nafsini mwako, ujionavyo nafsini mwako, ujionavyo nafsini mwako. Kwa hiyo anayesababisha uwe ni wewe kwa kujiona. Ila asubuhi ya leo nataka uache kujiona kama Gideoni alivyojiona. Baadaye Mungu akaanza kumpa maelekezo. Sema maelekezo. Mara nyingi watakatifu, maelekezo ya Mungu hayawi marahisi. Halo. Gideoni alipaswa kwenda kubomoa madhabahu ya baba yake. Nikuulize swali rahisi tu. Kwa mfano baba yako mganga wa kienyeji au mama yako ameweka zile ndumba zake, wanasema ukigusa tu unakufa. Tena wanakaaga kwenye msitu, sehemu ambayo ni ya giza. Alafu Mungu anakuambia uende ukachinje yule ng'ombe wa pili, ukate ile ashera, uchome moto ile madhabahu ya baba yako, ondoa yote, nijengee madhabahu, nitolee dhabihu. Swali la kujiuliza, mpaka unafanya hivyo vitu vyote, huyo Yoashi atakuwa wapi? Halo? Unajua saa nyingine kutii vitu vya kimungu, saa nyingine Mungu anaweza akawa anaongea ukamuuliza Mungu, hichi kitu unachoongea kinawezekana kweli? Bwana, it is too big to me. Kwako ndio kikubwa, kwa Mungu sio kikubwa. Na Mungu hawezi kukuambia kitu ambacho hakuharibu baadaye, akuangamize baadaye, unless ukaacha kutii. Kwa hiyo Gideon akapokea yale maelekezo. Biblia inasema hakuweza kufanya wakati wa mchana, ilibidi asubiri usiku, watu wote wamelala, akachukua watu 10 ndio akaenda akaifanya ile kazi. Vunja vunja zile madhabahu, ule uovu, kwa sababu kilichomfanya Gideon na Israeli wote wawe duni ni kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya kumwacha Mungu, kwa sababu ya kuabudu miungu, kwa sababu ya kufanya dhambi, kwa sababu ya kutembea nje ya mapenzi ya Mungu. Hivyo hata sauti ya Mungu ikaondolewa kwao. Kumbe, sema kumbe, tunapokaa kwenye uovu hatuwezi kumsikia Mungu. Halo? Tunapotembea kwenye uovu hatuwezi kuisikia sauti ya Mungu, na tunajikuta tunapoteza vitu vingi. Ukitenda dhambi sio kwa hasara ya Mungu, ni kwa hasara yako. Mwambie jirani yako, unapotenda dhambi ni kwa hasara yako, sio kwa hasara ya Mungu. Mwambie akusikie. Mungu hapati hasara kwa wewe kutenda dhambi, kwa wewe kutenda.
Jina litabadilishwa. Hamjawahi kusikia watu ambao walifanya mambo makubwa alafu wakabwaga chini wakawa hata majina hawana? Hamjawahi kuwasikia? Ukimwacha Mungu kwa hasara yako utashindwa. Kwa hiyo Israeli walimwacha Mungu. Walipomwacha Mungu wakajenga madhabahu. Baba yake Gideoni alikuwa ndiye kuhani wa miungu Baali. Upo. Mungu anaenda kutembea kwenye nyumba yenye miungu. Hey, this God. Ndio maana Mungu ni Mungu wa mambo yote. Hakuna mambo asiyoyaweza. Hakuna jambo lililo gumu. Anamtembelea nyumba ambayo kuna madhabahu ya Baali. Na anatoa instruction kwa Gideon kwamba wewe ndio kaivunje. Gideoni alitii. Swali la kujiuliza mimi na wewe, kweli waweza kushika zile ndumba za baba au za mama ukazichoma moto na ukamjengea Mungu madhabahu? Huo ujasiri. Sema ujasiri. Sema ujasiri. Mambo mawili yanatukosti wapendwa kwenye ufalme: ujasiri na kukosa utii. Moyo wangu unaweza ukatii, lakini nikiangalia ninachokiendea nasema I say hapa si nitakufa. Naomba nikuulize swali, usipotii hutakufa? Usipotii hutakufa? Na ukitii? Aha. Kwa hiyo ukitii utakufa na usipotii utakufa. Siongee maneno marahisi sana, nataka mtu wa rohoni aelewe haya. Ni vitu ambavyo ni mchakato. Kuna watu wengi wamepoteza na kurudi pale kwenye njia walikopotea imekuwa ngumu kwa sababu ya kutokutii maelekezo kidogo ya Mungu aliyetoa hapa, pita hapa. Akasema, hapa nikipita hapa nitakutana na huyu atanidhuru. Na kwa kuchepuka tu hapo kila kitu kimeharibika. Kwa Gideon alitii. Alipomaliza kutii akamaliza. Asubuhi wazee wa mji walipoamka, wao nafikiri walikuwa na raha. Madhabahu imebomolewa, miungu yao imechomwa moto, kuna madhabahu mpya. Mtu mmoja aliniuliza swali, kwani walijuaje kwamba kuna hiyo madhabahu sio ya kwao? Biblia inasema mambo ya rohoni hutambulikana kwa njia ya mambo ya rohoni hutambulikana kwa njia. Ni kweli alibomoa madhabahu akajenga madhabahu. Madhabahu ya Baali ndio ilikuwa inaabudiwa. Akabomoa ya Baali, akajenga ya Mungu aliye hai, akachinja, akatoa sadaka kwa ajili ya Israeli, si kwa ajili yake, kwa ajili ya Israeli. Wale wale wanapoamka wanatafuta nani amebomoa, wakampata Gideoni. Wakamwambia Yoashi, mlete mwanao kwa sababu lazima afe, lazima auawe, lazima tumfute, hafai huyu, ametuharibia. Yaani unajua uovu unaweza ukawa sehemu ya watu mpaka wakautetea uovu kwa kuua watu. Wamepotezana na Mungu, wako kwenye mapango, wanapigwa na Wamidiani, wamekuwa maskini, wamekuwa duni, wamekuwa hawafai, lakini bado wameshikilia jambo lililo ovu mbele za Mungu. Mungu akampa ufunuo. Sema Mungu akampa ufunuo mzee Yoashi. Yoashi akasema, kama Baali ni Mungu, si ajitetee mwenyewe? Unajua huo ni ufunuo pia. Hivi mganga wa kienyeji ukienda kuvunja vitu vyake, akiamka asubuhi atasema kama hii ilikuwa miungu ijitetee wenyewe. I say, atatafuta majini ya kila aina arushe kwako kama risasi, kwa sababu hilo ndio tegemeo lake. Lakini kwa sababu Mungu alitaka ifike kipindi anataka kuokoa Israeli na anataka kuongea na Gideoni kumdhihirisha kwamba yeye ni mkuu kuliko waganga, kuliko wachawi, kuliko waabudu sanamu. Akaingia pia kwa Yoashi. Yoashi akatoa matamko, kama Baali ni Mungu ajitetee mwenyewe. Nimekuja kukutia moyo. Giza na shetani ni vitu vidogo sana kwako. Haujanielewa bado? Nimesema giza na shetani na miungu ya giza ni kitu kidogo sana kwako kama ukitembea na Mungu. Vinakuwa mlima kwa sababu hutembei na Mungu. Huna mahali pa kuegemea. Mwanadamu anazo sehemu mbili tu za kujiegemeza.
Kwenye giza au kwenye nuru. Utaona tu vitu vya giza vinakutisha pale ambapo Mungu unaye karobo. Kwa lazima uwe na Mungu na ujiamini na uwe na ujasiri kwamba Mungu yuko upande wako. Na ukiwa na unajiamini, nataka nikwambie wakati mwingine sio lazima hata uombe. Ila ukitangaza, wakisema utakufa unasema kwa jina la Yesu sifi. Wakisema utafilisika unasema kwa jina la Yesu sifilisiki. Mimi sio mtu wa kawaida. Kinachokutoka huko ndani ndicho kinachoenda angani na kukubeba wewe. Usipende kujishusha, mtoto wa Mungu. Usipende kusikiliza maneno na kwenda kusema pembeni, wamesema mimi ni mchawi. Kwa hiyo ulipoambiwa wewe ni mchawi, uliponyamaza maana yake wewe mchawi. Wamesema mimi ni maskini. Kumbe ulikubali. Alinifurahisha mama mmoja alikuwa anauza ndizi mtaani. Wakati anauza, baba mmoja tuko kwenye foleni. Kaambia wewe leta hizo ndizi zako na panda na hizo ndizi zako kwenye gari nikakupe hela, maskini wewe. Yule mama nadhani alikuwa mlokole, sikuambiwa, nilikuwa barabarani. Akasema kwa jina la Yesu mimi sio maskini na hela yako sitaki, kwa sababu mimi ni mkubwa kuliko wewe na hilo karaninga lako unaloendesha barabarani. Sasa, yule mama kaongea mpaka dada mmoja aliyekuwa nyuma ya gari letu akashuka, akatoa hela kwenye pochi akampa yule mama. Sikuhesabu ni shilingi ngapi, lakini niliona ameshuka akamwambia mama, tetea imani yako. Nini kilimfanya yule? Ni kweli alikuwa na shida. Wewe unafikiri kuuza vichane vitatu kwenye karai unapata shilingi ngapi faida? Unafikiri hiyo hela inakupeleka wapi? Lakini Mungu aliyekuwa ndani yake alikuwa na priority namba moja. Alipoambiwa ingia na karai lako na ndizi zako nikakupe hela, alikuwa anaenda kumpa za bure. Na yule baba alimtukana matusi yote ya nguoni. Lakini nataka nikwambie hakuna siku ile mama amepata hela kama siku hiyo. Kwa sababu kuna watu walitoka kwenye magari yao walienda kumpa hela. Yule mama alishauti, aliongea, akamwambia wewe unatakiwa umjue Mungu, wewe una adabu. Kama ulijisikia kunipa, kwa nini unikusanye mimi na vitu vyangu tena unanitukana? Mimi baba yangu ni Mungu. Akaongea kwa ujasiri. Kila mtu aliona kile yule mama alichokuwa nacho ndani yake. Yeye hakujiona kwamba ni maskini anayeuza ndizi barabarani, alijiona ni mtoto wa Mungu. Nataka nikwambie mazingira unayopitia leo sio maisha yako hayo. Unaweza ukapita kwa sababu siku zote jiulize, kwa nini niko hapa? Kwa nini napitia hili? Lina muda gani? Na sio kila kitu unachopitia ni kwa sababu ya dhambi. Kuna vitu vingine Mungu anataka upite ili uokoe maisha ya mtu mwingine, ili umsaidie mtu mwingine. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Gideoni baada ya hapo alikuwa hodari. Ukiendelea kusoma, Gideoni alifika mahali akachukua majeshi ya watu 32 ili akwenda kuokoa mji. Mungu akamwambia ni wengi sana. Mungu akamwambia wale waoga wanaoogopa waambie warudi nyuma, warudi. Watu 22 kwenye lile jeshi wakarudi nyuma. Na Mungu akasema hilo jeshi bado ni kubwa, silihitaji hilo, bado ni kubwa mno. Israeli wasije wakasema kwamba kwa nguvu zao walijiokoa. Kwa hiyo Mungu akampa instruction, watu waende Jordani wainame, watakaoweza kulamba maji kama mbwa, hao ndio watakaowachukua kwa ajili ya kazi ya kuiokoa Israeli na Midiani. Alipoenda watu 300 tu, sema watu 300 tu, kati ya jeshi la watu 32,000, watu 300 tu ndio waliweza kuyalamba yale maji, na akaenda nao, na kwa nguvu na ushujaa akaliokoa Israeli. Haleluya, haleluya. Yule aliyejiona hawezi, yule aliyejiona hafai, akaiokoa Israeli. Nimekuja kukuuliza wewe ni nani? Hello? Tafakari, wewe ni nani? Kitu kimoja nimekuomba, usiridhike. Usiseme mimi ni mtoto. Yeremia aliposema mimi ni mtoto, Mungu alimwambia usiseme mimi ni mtoto, kwa sababu utakwenda kila nitakapokueleza, nitakapokuagiza, utawaendea na utafanya kila ambacho nimekikusudia ufanye. Usiseme mimi sikusoma.
Sababu Mungu ni zaidi ya wasomi. Usiseme mimi sina uwezo, kwa sababu aliyeko ndani yako ana uwezo wa kila aina wa kukufanya uwe unapopaswa kuwa. Wewe unapaswa kutii. Usiseme mimi ni mzee. Huo uzee unaouona Mungu hana habari nao. Wanadamu ndio wanakuona wewe ni mzee, Mungu wala hajakuona wewe ni mzee. Kwa unatakiwa kwenda kwa nguvu na uweza huo huo kufanya mapenzi na makusudi ya Mungu, kugeuza kila kitu na Mungu kukupa jina. Baba yetu Ibrahim wakati anaambiwa atoke kwenye Uru wa Ukaldayo, kumbuka nyumbani kwao walizaliwa wanaume watatu, na kulikuwa na Abraham, kulikuwa na Nahori na Harani. Soma ile sura ya 11 na 12 ya Mwanzo. Sitasoma kwa sababu ya muda, lakini nataka usome ile sura ya 11 kwamba Tera ndiye aliyekuwa baba yao Ibrahim, Nahori na Harani. Na baba yao alikuwa ni mchonga vinyago, mchonga miungu anayewauzia watu waabudu. Kwa hiyo watu walimuona yule kama mtengeneza miungu. Lakini mtoto wake Ibrahim aligundua kwamba hii miungu inayotengenezwa na baba hii haiwezi kuwa Mungu. Haiwezi kuwa. Akaamini yuko mwingine ambaye ni supernatural. It is more than natural. Anayeweza kuwa alituumba, ametufanya kama tulivyo, anayetubariki, anayetulinda. Kwa hiyo Mungu kwa sababu ya kuona ule moyo wa kujiuliza maswali, lazima Mungu akasema naye. Kumbuka Ibrahimu hakuwa na reference ya mchungaji wala nabii wala mtume aliyemwambia yuko Mungu. Yeye ndani ya moyo wake alijua yuko Mungu. Na Mungu alipomtokea akamwambia, toka kwenye nyumba ya baba yako na ndugu zako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Angekuwa Basilisa angesema, huyu ni nani tena? Babu, bibi, nani huyu? Yuda alijua kumbe yule supernatural, yule Mungu yupo. Akaanza kutoka, akaenda. Kwa aliendelea kwenda, kila alipopata maelekezo alijenga madhabahu akamtolea Mungu sadaka. Alipofika Shekemu alijenga madhabahu. Alipofika Betheli alijenga madhabahu. Alipofika Ai alijenga madhabahu. Alikuwa ni mtu wa kuabudu, na mtu ambaye ana maisha ya kuabudu. Mara zote Mungu anazungumza naye, mara zote anapokea maelekezo ya kimungu, mara zote Mungu anamtokea, kwa sababu Mungu huwa anakaa kwenye kuabudiwa. Tengeneza maisha ya kumwabudu Mungu. Unaweza ukawa una sauti nzuri ya kuabudu kama alionayo Pendo, hawa mabinti zangu wazuri hapa, lakini uzuri wa siku hizi ukiwa na CD, ukiwa na flash, ukajiwekea, ukaendelea kusikia unavyoabudu, maisha yako yanabadilika, yanakuwa ni maisha ya kuabudu. Badala ya kusikiliza vitu vinavyopita, vitu vya ovyo, vitu vinavyoharibu moyo, vitu vinavyochafua moyo, tengeneza maisha ya kuabudu. Unapoabudu sana sana, uko kwenye gari, uko shambani, uko unapika, uko unafua, uko unafanya usafi, unafanya kitu, jifunza kuabudu. Dunia sasa hivi imekuwa na teknoloji kiasi kwamba hauhitaji kusema sitaweza. Ukiwa unafanya chochote, una uwezo wa kusikia nyimbo za kuabudu kokote uliko. Haleluya. Unapoendelea kumwabudu Mungu, mambo yaliyokuwa mazito. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa unapita kwenye mambo mazito sana, hata kuomba kunakuwa ni kugumu. Unaweza ukaamka ukaanza kutafakari yale mambo. Unaweza ukaamka unataka uombe, zikaanza kupita mambo yale ambayo yanakusumbua. Lakini unapojifunza kuweka nyimbo za kuabudu, zinapokolea zinakuhamisha. Zinakuhamisha kwenye yale mazingira ya kawaida unayoona why. Zile why nyingi, zile why zinaondoka. Unaanza kumwabudu Mungu, unaanza kumuinua Mungu, unaanza kuzama, unaisikia sauti ya Mungu. Nimesema Mungu huwa anaongea na sisi kwa simple way. Namba moja, mawazo yako. Sema mawazo yako. Namba moja, yani kitu cha ajabu sana. Kitu kinaweza kikakliki kwenye akili yako kama wazo.
Nataka niende Mbezi nikanunue vyakula au niende Mabibo. Unapotaka kutoka ndani ukaanza kusikia roho haina amani kabisa. Kuna mtu alinipigia simu juzi, yuko hapa anajikumbuka, akaniambia, mama, sina amani, uko wapi? Anakumbuka Mungu alikuwa anaongea na wewe. Sasa sina amani kabisa, yaani najisikia sina amani. Mungu anapoweka ile taa nyekundu, tunasemaga ile ni taa nyekundu, kuna kitu unatakiwa uombe ukiharibu, kwa sababu unapokosa amani kuna tukio. Sema kuna tukio. Kwa tukaomba, tukaomba, tukaomba. Nikamaliza nikamwambia uendelee na mambo yako. Nikaendelea kumuombea, naendelea kumsihi Mungu, nikaendelea kuomba Mungu amfunike, afunike familia, afunike maisha yake, afunike njia yake, kule aliko arudi nyumbani salama. Naamini alirudi salama, ndio maana leo yuko kwenye ibada. Haleluya. Haleluya. Kwa Mungu anaweza kaongea na wewe kwa kukosesha roho yako amani. Labda Mwaigwisia, nimepanga nikupe kitu ndani kumeweka no. Nikisema kumeweka no, unafikiri kwamba utasikia mtu anakuambia no. Unasikia huku ndani kumefedheheka. Haujisikii vizuri kabisa. Kwa hiyo unajua kuna kitu ambacho sio sawa. Unakwenda mbele za Mungu unamuomba Mungu. Mungu anakupa kitu kingine mbadala au kutokufanya kile ulichokuwa unataka. Kwa hiyo tunapokuwa karibu sana na Mungu, kuna mambo mengi sana Mungu anatusemesha. Asubuhi ya leo naomba nikutie moyo, uwe na Mungu. Mwambie jirani yako uwe na Mungu. Sema uwe na Mungu. Kwa sababu wewe ni shujaa na una mambo makubwa kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Kusoma Samueli wa kwanza sura ya 16. Tanisomea mistari michache and then tutaongea mambo machache kuhusu Mfalme Daudi. Mfalme Daudi alikuwa ni mtunza kondoo wa baba yake, na ndugu zake ambao ni Eliabu, Abinadabu na Shama walikuwa wanaonekana ni watu wa vita, watu wenye nguvu. Na wakati huo Sauli ni mfalme. Mungu alimkataa Sauli kwa kukosa utii. Mungu alimkataa Sauli kwa kukosa nini? Kwa hiyo tunapoacha kutii kuna vitu vingi vinafuatana na sisi. Nisomee za mstari wa kwanza.
Samueli wa kwanza sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiumiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua.
Ndio.
Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana. Akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa.
Okay.
Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo.
Stop hapo. Bwana angalii. Bwana angalii. Bwana angalii. Endelea kusoma.
Maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo.
Jesus.
Ndipo Yese akamwita Abinadabu, akampitisha mbele ya Samueli.
Ndio.
Naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu.
Ndio.
Yesu akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Asante. Nimewaletea mtu, tunaweza tukaongea watu wengi sana. Ninazo notes nyingi. Nilikuwa najaribu kuainisha watu kwenye Biblia ambao mwanzoni walionekana they are nobodies. Yaani hata kwenye familia, hata Yese. Unajua na sisi wazazi. Hii kwa Yese ni shock, sema shock. Unaweza kuwa na watoto wengi umewapanga kama vile Yese alivyowapanga. Akimwangalia Eliabu alivyoenda juu tall, pane la mtu linapendeza, likiapia ni handsome, anaonekana huyu anafaa kuwa mfalme. Na hata ilimchanganya hata nabii. Nabii aliangalia kwa macho, alipoingia kwenye nyumba akaletewa mtu akasema hakika. Kumbuka Samueli alikuwa anamlilia Sauli, kwa sababu Sauli aliacha kumtii Mungu, Mungu akamkataa. Mungu akamwambia inuka, nenda, nimejipatia mfalme kwenye nyumba ya Yese. Sasa kituko chake sasa, huyu anapoingia nabii anaangalia yule mtu aliyeletewa anavyovutia. Unajua kuna mtu mwingine akitembea, akionekana, anaonekana na anafaa kuitwa jina fulani, lakini kwa Mungu haiko hivyo. Sema kwa Mungu haiko hivyo. Sema kwa Mungu haiko hivyo. Akamleta Eliabu. Mungu akamwambia mimi siangalii kama wanadamu wanavyoangalia, huyu sie. Akamletea Abinadabu. Abinadabu naye ni jitu. Jitu linaonekana la vita, limepanda juu. Yaani ukimwangalia kwenye misuli yake unaona huyu anaweza kawa mfalme. Mungu akasema sio. Akamletea Shama, naye sio. Akapitisha wote saba. Yese akapigwa na butwa. Yese anapigwa na butwa. Kumbuka na Samueli naye anapigwa na butwa. Sema Yese anapigwa na butwa na nabii naye anapigwa na butwa. Kuna wakati mwingine Mungu anatushangaza. Yule usiyemtegemea haonekani, hafananii, hana hizo qualification unazoziangalia wewe, sura yake, maisha yake, namna anavyotazamika, haonekani wala hafai. Halo? Alafu huyo ndiye akaulizwa, kwa sababu Mungu si anaongea na nabii. Nabii anasema hakuna mtoto mwingine aliyesalia. Akasema kasalia mdogo, tena ni mchunga mifugo tu, vimbuzi vichache. Nabii anasema hatuli, hatuketi mpaka aje. Halo? Hatuli, hatuketi mpaka aje. Wewe huyo uliyemuita, kwa sababu baba yake amemreduce. Wazazi tuna tabia ya kureduce watoto, yani kupunguza uthamani. Sema kureduce, nadhani nakusumbua. Yaani kwa mfano watu wakisema huku ndani nani anatakiwa awe askofu wa restoration, tunachagua watu, chagua, utapita, utapita, utapita. Alafu simama binti, simama mama, huyu hapa nyuma yako, njoo, kama my friend. Huku ndani Mungu ametuangalia sisi wote, nani anaweza kuwa askofu? Hakumuona. Alafu nabii akasema huyu ndio Mungu amesema tumpake mafuta ya askofu. Mtafanyaje?
Umeona, mnaanza kunong'ona, yani hapo hapo mioyoni mwenu, hata kama hamsemi. Pastor Mwagiza amecheka, Mbaga ameinamisha kichwa, yani hapo hapo. Unajua kwa nini? Nyie mnaangalia kwa macho ya kibinadamu. Mungu anaangalia kuna giant huku ndani, kuna mtu asiye wa kawaida huku ndani, kuna mambo makubwa huku ndani, kuna hazina alizoficha huku ndani. Huyu ataliokoa kanisa lake, atalipeleka mahali ambapo hakuna wengine wamewahi kupeleka. Lakini mimi na wewe tutamwangalia, katoto tu jamani. Sio mtoto, ndani amejiwekea hazina. Asante rafiki, nashukuru. Kwa hiyo ndicho kilichompata Yese. Hakikupate tu wewe, hata Yese kilimpata. Kinatupataga hata sisi. Mtu anaweza akasema hapa nyumbani mtoto wako yupi, nataka anisaidie 1 2 3. Akasema Godwin. Sio Godwin kidogo ana mwili pia kidogo. Kumbe yule anamtaka Precious. Hana msuli. Anamtaka huyo. Alafu tutasema huyu kwanza ni msichana, huyu kwanza hana nguvu, huyu kwanza hataweza. Kwa hiyo tunazo sababu nyingi. Yese kilimpata hicho. Lakini Mungu alikuwa angalii kama wanadamu wanavyoangalia. Hata nabii alipompaka mafuta, alipomaliza kumpaka mafuta, alimpaka mafuta akaenda zake. Unafikiri alikuwa na raha? Nyewe wachunguza maandiko, hamchunguzaji mnachunguza. Nabii hata hakuwa na furaha, kwa sababu hicho alicholetewa ni kitoto chekundu kizurizuri. Yaani unapaka tu mafuta, lakini huku ndani unajiuliza, Mungu kachanganyikiwa. Unarudi. Hivyo vitu vinatupata hata tunapofanya huduma. Kuna vitu Mungu anakusemesha. Alafu mimi wakati nikiwa binti namuomba Mungu nipate mume wa kunioa. Walitokea watu 6. Kwenye wale watu 6 kuna watu wawili nilikuwa naona yani hawa lazima mmoja wao niolewe naye. Nikiwaangalia kwa mtazamo wa ndani nini. Yule ambaye sikuwahi kumwaza kwenye akili zangu, hata kufikiri, hata ungenipiga, hata ungefanya nini. Kwanza alikuwa mwalimu wangu anayenifundisha neno la Mungu, anayenifundisha neno la kusoma Biblia. Mimi asili nilikuwa Mkatoliki, kwa nilikuwa nafundishwa Biblia inafunuliwaje, ambaye sijawahi hata, yani alikuwa mkaka mmoja tulikuwa tunamuita Kaka Sedi. Alafu siku moja nimelala, Mungu ananiambia huyu atakuwa. Niliinuka kitandani, nilikemea kwa jina la Yesu, mimi siwezi kuolewa na huyu. Huyu ni mtumishi wako kwangu, he has no value to marry me. Kwa nguvu, yani nikaomba, nilikuwa nimelala, dada mmoja naye akaamka. Yule dada amefariki sasa. Nini nikamwambia, hey, nimeota ni ndoto la ajabu. Yani la ajabu limesanuka. Ndoto gani? Akasema sitaki hata kuambia, utanicheka sana. Akanibembeleza, nikamueleza, akacheka. Ilikuwa ni saa 8:30. Nikalala, nikaota harusi yangu nitavaa nini, amevaa nini. Nimefika asubuhi, siku hiyo nilinawa nikaenda kazini, hata kuoga nilishindwa. Sasa ndoto gani jamani? Hapo siku moja inanirudia hiyo hiyo. Nilipata shida almost 8 months. Kila nilipoomba aliletwa huyo. Nikaacha kuomba. Nikaenda kwenye kuomba sasa maombi ya siku 30. Zamani tulikuwa tunajua kufunga jamani. Sio maombi tunaomba siku hizi. Zile 30 za kunywa maji. Ha. Nimefunga, Mungu ndio ananiletea step by step. Yaani nilinyong'onyea, nilikuwa mpaka nilijikataa. Alafu baadaye nikaanza kumwambia Mungu, nipe sababu kwa nini nisiolewe na fulani. Hiyo tu. Hiyo tu. Mungu alianza kuanalyze mmoja baada ya mwingine. He? Yule ambaye nilikuwa namuona anafaa sana, nikagundua ni mtu wa ovyo sana. Mnanisikia wadada? Mnanisikia? Yaani huyo jamaa nilikuwa namuona wa maana, anampenda Mungu, ana uwezo. Nje hata nikiwapeleka kwa wale Wachaga watasema yes, this is a man. Na usifikirie nilipompeleka mume wangu kwetu alipokelewa. Na Ndonde alikuwa ni mwembamba, wale waliokuwa wanafunga siku 14 kavu, na alikuwa mweusi. Siku nimefika mama yangu alimtemea makohozi hapa, yule mwanamke wa Kichaga. Umependa nini? Nini hichi ulichokipenda? Kumbuka nimefunga na kuomba miezi 8 kupata uhakika. Nampeleka nyumbani, natemewa makohozi. Mama kaniambia una ukimwi? Una shida gani? Yaani huyu mtu hata kuita watu sisubutu kuita watu. Kwa sababu ndio basi sasa amepata nani? Lakini Mungu Bwana, sema Mungu Bwana. Na alikataliwa kabisa. Babangu mkubwa tu alikuwa Ulaya hai akaingia. Sasa hiyo watu, mama ameshagomba, baba anasema sasa kama ametaka wanashindana wenyewe kwa wenyewe, wale baba wadogo wa pale pale wanasema, hey, wanasema kwa Kichaga, hey, huyu mtoto ametuaibisha. Na kusoma kote huko. Wote wameinamisha kichwa. Akaingia baba mkubwa. Baba yetu mkubwa akusoma sana, na alikuwa mfanyabiashara Arusha. Anatoka Arusha anatua, anatokea tu nikaenda kumpokea. Yaani nikasikia tu kushangilia nilipomuona ndani, lakini sijui ni nini. Akamkuta mama anasonya, anasema tena usimnajisi shemeji yangu. Akamuuliza mwalimu, mama alikuwa mwalimu na baba wazee wa kumuita mwalimu. Mwalimu, mbona umefedheheka? Akasema hicho kitoto chako cha kipuzi kabisa. Nilikuwa namheshimu kumbe wa ovyo. Kwa nini? Akasema huyo mwanaume tuliambiwa ni mwanaume, ni mwanaume kweli? Anaongea kwa Kichaga. Kwani kuna mtu hapo? Yaani ukiangalia utafikiri sijui katoa jalalani. Unaogopa kwamba utaolewa. Yaani akazidi kudhihaki na kuongea. Kumbuka hayuko mwenyewe, kuna watu wamejaa ndani pa. Yaani sio kwamba tuko familia tu, wako watu wengi. Zamani kupokea mahali sio kama sasa hivi unachagua watu, unakuja ule ukoo wote, ukoo wa mama, kwa mashangazi, watu wanajaa. Baba mkubwa akaniangalia, akaniona machozi yananitoka. Akamwambia mama, wakati unampenda Mwalimu Frank, nani alikuchagulia? Hasa nilimpenda mwenyewe. Naye amependa mwenyewe, ataolewa na yeye. Watu wote wakatoka pale, baba, mama, baba, wakaingia ndani, hakuna mtu wa kumtazama. Baba mkubwa akanishikilia, akaniambia, binti yangu hujakosea. Hii sura unayoiona leo, akasema kwa Kichaga, hii sura unayoiona leo ukiipikia vizuri, ukiitengeneza kitakuwa kipande. Nikaanza kucheka. Kwa akanitia moyo. Alikuwa hajaokoka, lakini Mungu alimtumia akanitia moyo. Si umependa? Katengeneze. Hakikisha anatokea mtu. Miezi hii akitokea mwalimu ana blow, na aliblow kweli. Baada ya miezi mitatu alikuwa rafiki yake wa dhati mpaka anaenda kaburini. Na hakuna mtu aliyependwa kama Cedric na mamangu mzazi. Alimpenda over. Nikuambie, kile kinachodharauliwa leo ni cha maana kesho. Nasema kile kinachodharauliwa leo kesho ni cha maana. Hata wazazi leo nawaonya, yule mtoto uliyemkatia tamaa ana mambo makubwa. Shetani hahangaiki na watu ambao hawana mambo makubwa. Kama una mtoto anaumwaumwa, ni mkorofi, ni mjeuri, asikilizi, omba kwa ajili yake. Piga magoti kwa ajili yake. Sema na yeye, mwite Mungu, Mungu ambadilishe, Mungu amfanye sawasawa na kile alichokusudia. Kwa sababu shetani anataka pale pale penye utukufu aharibu. Nimekuja kukutia moyo. Wewe ni mtu mkuu. Wewe una mambo makubwa. Wewe sio mtu wa kawaida. Inawezekana umewahi kukosea. Inawezekana unaishi kwenye makosa. Toka kwenye haya makosa. Amka, ongea na Mungu. Amka, tembea na Mungu. Toka kwenye hiyo hali. Toka kwenye huo uovu uliokupa majina, uliokunyong'onyeza, uliokufanya ufai. Amka, nenda kwa Mungu. Kaa na Mungu, tembea na Mungu, mambo yataanza kugeuka. Waliokuita majina watabadilisha jina. Yule aliyekuwa anaitwa muota ndoto, kuna siku alikuwa mfalme kwa wale waliomtupa kwenye shimo. Halo? Wale waliomuona muota ndoto anakuja wakasema tumuue. Kuna siku yule muota ndoto, yule aliyekwisha kuuawa kwenye akili zao, aliwaokoa na mateso na njaa na akawasaidia wawe na urithi. Nataka niwatie moyo.
Kuangalia watu kwa jicho la kengeza. Sema acha kuangalia watu kwa jicho la kengeza. Sema acha kuangalia watu kwa jicho la kengeza. Mungu anakuhitaji wewe na wewe unamhitaji Mungu. Na ili uweze kujijua wewe ni nani, jambo la kwanza lazima maisha yako umpe Mungu. Bwana aiokoe maisha yake, uishi na Mungu ndani ya maisha yako. Jambo la pili, lazima uongozwe na Roho Mtakatifu, ujazwe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu awe anakuongoza. Kwa sababu Biblia inasema kwenye Yohana ile sura ya 16 mstari wa 7, huyo Roho Mtakatifu, huyo mfariji, huyo mtia nguvu, huyo anayekuwezesha, huyo ambaye anakuombea, anayesimama upande wako atakapokuja. Tembea na Mungu, Roho Mtakatifu atakusaidia ujijue wewe ni nani. Uwe mtu unayeomba. Biblia inasema kwenye Luka 18 mstari wa kwanza, ombeni bila kukoma, omba bila kukata tamaa. Hakikisha maisha yako kila wakati wewe ni mtu wa kuomba. Soma maandiko, tafakari maandiko. Biblia inasema maneno ya kitabu hiki yasitoke kinywani mwako, yatafakari mchana na usiku, kwenye ile Yoshua 1:8, upate kufanya sawasawa na yalivyoandikwa, ndipo utakapoistawisha njia yako, ndipo utakapofanikiwa sana. Soma maandiko, tafakari maandiko, ishi sawasawa na maandiko, ili Mungu aweze kukuambia wewe ni nani na akupeleke kwenye lile alilokukusudia. Wakati wote uwe karibu na Mungu. Nisomee Zaburi ya 32 mstari wa 8. Tasoma Zaburi ya 32 mstari wa 8, afu taenda 119 kwa haraka, mistari michache. Sitaweza kusema vyote, lakini nakupa hinti chache zitakazokufanya utoke hapo ulipo uanze kutembea na Mungu. Zaburi ya 32 mstari wa 8, read it.
Zaburi ya 32 mstari wa 8, Biblia inasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea,
Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea.
nitakushauri jicho langu likikutazama.
Nitakushauri jicho langu likikutazama. Anayekushauri na kukufundisha njia ya kuendea ni Mungu. Kwa hiyo lazima uwe kwenye uwepo wa Mungu wakati wote, ili akufundishe, akushauri, jicho lake likutazame, ili usipotee, ili usiwe mtu asiye kitu cha ovyo, uwe kama Mungu anavyotaka uwe. Uwe ni mtu unayesikia sauti ya Mungu kila wakati. Ukiona huwezi kusikia sauti ya Mungu, nisomee pia Zaburi ya 119 mstari wa 105, mstari wa 9, mstari wa 11 kwa haraka. Nataka tu ili watu wajifunze kukaa kwenye maandiko, kwa sababu huo ndio msingi wetu, hiyo ndio katiba yetu, huo ndio mwangaza na kioo chetu. Somea haraka Zaburi 119, soma mstari wa 9, ruka soma mstari wa 11, ruka soma mstari wa 105 kwa haraka.
Mstari wa 9, jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii, akilifuata neno lako.
Aha. Kwa kutii na kufuata neno la Mungu. Mstari wa 11,
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
moyoni mwangu nimeweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo neno la Mungu linapokaa kwa wingi kwenye maisha yetu, hatuingii kwenye uovu, hatutendi dhambi, hatujikuti kwenye mazingira ambayo ni hatarishi, hatujikuti mahali ambapo hatukutegemea, hatutumbukizi kwenye mazingira yanayotufanya tusikae na Mungu, bali tunajikuta wakati wote tuko kwenye nuru yake. 105,
105.
119, 105.
105 Biblia inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Neno la Mungu ni taa. Neno la Mungu ni nini? Neno la Mungu ni nini? Kwa hiyo lazima tulisome neno la Mungu kila wakati, tuwe na nafasi. Hata kama umebanwa kiasi gani, jitengee mtu wa Mungu dakika chache kwa siku, soma maneno ya Mungu. Chukua maneno ya Mungu, yaingize kwenye maisha yako. Jifunza kuyakariri, yakae, na wakati mwingine yatembea nayo, yaseme, yaruhusu yawe sehemu yako, yaruhusu yawe damu yako, yaruhusu yawe mfumo wa mishipa ya fahamu, misuli yako, yatembee na maisha yako, ili Mungu akufanye kujua wewe ni nani. Zaburi ya 120 mstari wa kwanza.
Kwa sauti. Asante. Soma kwa sauti.
Katika shida yangu nalimlilia Bwana, naye akanisikia.
Asante. Kila unapokutana na shida au unapokutana na raha, nenda mbele za Mungu. Usimwendee Mungu tu wakati wa shida, mwendee Mungu pia wakati wa raha, kwa sababu katika shida yako, katika raha yako, Mungu ataonekana kwenye maisha yako. Jifunze kumtii Mungu kila wakati. Mungu anaposema na wewe maneno magumu, nenda kwake, mwambie Mungu, nisaidie, haya mambo ni magumu, ila nisaidie niweze kuyatekeleza, ili niweze kuwa mimi ambao uliniita niyafanye makusudi yako. Uwe mtu wa subira nyingi. Sema mtu wa subira nyingi. Sema mtu wa subira nyingi. Wakati mwingine Mungu anaweza akakusemesha kitu anachotaka kufanya na wewe. Ukafanya mara ya kwanza ukapata hasara, ukafanya mara ya pili ukapata hasara. Ili mradi unajua uko na Mungu, usikate tamaa. Daudi alipakwa mafuta, hakuwa mfalme asubuhi yake. Alienda kupiga kinubi kwa Sauli aliyemwacha Mungu. Alienda kumuua Goliathi wakati amekwisha kupakwa mafuta. Wale wakina Eliabu, Abinadabu na Shama hawakuweza kumuua Eliabu, hawaweza kumuua Goliath. Ila Daudi aliyepakwa mafuta na roho ya Mungu ilikuwa ndani yake, kijana anayechunga kondoo wa baba yake, Mungu alimsaidia akafanya kitu kisicho cha kawaida. Pamoja na kufanya hivyo, hakupata heshima. Mfalme alitamani kumuua. Ule ufalme haukuwa rahisi. Vijana ambao mnasikia wito kwenye maisha yenu ya kumtumikia Mungu, muwe na roho ya kungojelea. Sema roho ya kungojelea. Tuna shida sasa. Sema tuna shida sasa. Nabii akija akasema naliona lihuduma likubwa, miracles happening, hapo hapo unachukua kabegi. Alinichekesha kaka mmoja alipotoka huko amewekewa mikono na nabii nani kwamba umepakwa mafuta, una huduma kubwa kuliko baba yake wa kiroho. Akaenda kwa baba yake wa kiroho akamwambia, baba njoo. Akaenda. Kuanzia leo hautakalia tena hichi kiti, sababu mimi ndio niliyepakwa mafuta kwenye hili kanisa kuliongoza. Wewe utakaa pembeni, utasikiliza maelekezo. Mchungaji, nimevamiwa. Akamuuliza kijana, umechanganyikiwa? Akasema nimesema, asema Bwana, na usipotii utakufa. Nasema kwa neno la Bwana utakufa. Kawa mkali, kafukuzwa kanisani, na huo unabii mpaka leo hujatimia, na Yesu amemwacha yuko mtaani. Kupakwa mafuta haimaanishi asubuhi utaenda kumtoa Samia madarakani, wewe ukae uwe rais wa nchi. Wakati wa Bwana ukifika, sema wakati wa Bwana. Sema wakati wa Bwana. Kwa hiyo uwe ni mtu wa kumngojea Mungu. Maisha yako yawe maisha ya kujitoa. Baba yetu Ibrahimu alipokuwa anatolewa na Mungu kutoka Uru wa Ukaldayo kuiendea nchi yake, kuko barabarani akianzia Shekemu, Betheli, aliendelea kutoa sadaka akimjengea Mungu madhabahu. Alifika mahali akaambiwa atoe mwanawe wa pekee, alikubali. Uwe na maisha ya utoaji. Katika kumtolea Mungu kuna vitu vinafunguka hata bila kuwekewa mikono, kwa sababu Mungu ni Mungu wa kujitoa. Alimtoa mwanae na kwa ajili yetu sisi, na sisi anatufundisha tutoe alivyotupa. Kwa hiyo kila wakati uwe mtu wa kutoa, uwe mtu wa kumsifu na kumwabudu Mungu kwenye maisha yako. Uwe ni mtu wa ibada. Sema mtu wa ibada. Sema mtu wa ibada. Jitoe kwa Mungu. Toa nguvu zako. Toa akili yako kwa ajili ya Mungu. Toa vitu ulivyo navyo kwa ajili ya Mungu. Toa mawazo yako kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kila mtu ana kitu cha kutoa kwenye nyumba ya Mungu, kwenye ufalme wa Mungu. Hakuna mtu aliyoko duniani Mungu amemuokoa ambaye ni wa bure. Hana maana. Sio kweli, sikubaliani na wewe. Unaweza usiwe na pesa ukatoa mawazo. Unaweza usiwe na mawazo ukatoa nguvu. Unaweza usiwe na nguvu ukatoa muda. Kuna vitu vingi siwezi kuviainisha, nimeandika vingi kwa sababu ya muda. Mungu atakapotupa muda tena tutajifunza. Lakini nataka kuanzia leo uwe na maombi binafsi. Watakatifu, haya maombi sio maombi ya familia. Haya ni maombi yako Pastor Mwaigwisa wewe. Nenda mbele za Mungu sirini Nilikuwa napita kusiko, pale nilipojiona duni kama Gideoni, pale nilipokuwa mchunga kondoo kama Daudi, kumbe ni mfalme. Nisaidie nitoke niende straight, na Mungu atasema na wewe. Wewe ni mfanyabiashara, biashara haziendi, nenda kwenye uso wa Mungu. Wewe ni mfanyakazi, vyoo havipandi, mambo mengi yanakukandamiza kwenye kazi yako, nenda kwenye uso wa Mungu. Wewe ni huna kazi, ulisoma, kazi haipo, hakieleweki, nenda kwenye. Wewe ni mzazi, una mambo unapitia kwenye ndoa, una mambo unapitia kwa watoto, una mambo unapitia kiuchumi, nenda kwenye uso wa Mungu, kwa sababu wewe ni mtu katika ufalme ambaye Mungu anategemea mambo makubwa yatokee kwako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nataka utafakari, tafakari maisha yako. Usiishi tu. Tumia akili zako vizuri, tafakari. Tafakari vizuri. Kila mtoto Mungu aliyekupa ni wa thamani. Kila mtu Mungu aliyeleta kwenye maisha yako ni wa thamani. Ile thamani yake hakikisha inatengenezwa, inakaa mahali pake. Kusiwe na mtu duni kwenye maisha yako. Kama una tabia kuona watu wengine duni, leo nakupa ushauri wa bure. Usijifunze kuwaona watu duni. Praise pale madhabahuni. Acha kuona watu duni. Ila wale ambao hawajitambui wasaidie wajitambue. Wakijitambua watakuwa wa maana. Na wengine wamebeba kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Tusiangalie kama wanadamu wanavyoangalia, kwa sababu Mungu anayo makusudi na kila mmoja. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekuja kukuambia kile Mungu alichokikusudia kwenye maisha yako ndicho kitakachokuwa kwa jina la Yesu. Nasema ndicho kitakachokuwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema ndicho kitakachokuwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema umethibitika katika haki, uko mbali na kuonewa, mbali na hofu, kwa kuwa haitakukaribia.
Amen.
Ninasema hofu haitakukaribia. Kile kilichokusudiwa na Mungu lazima kitokee kwenye maisha yako. Lile jina alilokuita Mungu la tofauti lazima liitwe hapa duniani.
Amen.
Yale maisha Mungu aliyokusudia uishi lazima uishi, hata kama hujaanza kuishi.
Amen.
Anza kutafakari, simama pale ulipo. Amba chorus moja ya kuabudu. Take your time, 2-3 minutes. Ongea na Mungu. Vile vitu vilivyokushinda kwa muda mrefu, hata wewe unayenisikiliza kwa njia ya mtandao, Mungu anataka kufanya kitu kwenye maisha yako. Nenda mbele za Mungu, ongea na Mungu. Wakati wanaimba hii chorus, wanaimba please help us. Wanapoimba tafakari. Sitaki utoke tu umesikiliza haya maneno yaliyowatokea kina Gideoni na Daudi na kina Ibrahim. Tafuta nafasi yako, tafuta nafasi yako hapa. Jesus.
Na rehema zako
When we are worshiping, tunapoabudu,
Yesu we, asante kwa
ongea na Mungu, ongea na Mungu. Usitake mtu akusumbue. Usitake mwanadamu yote akusumbue. Take your time with God.
nashangazwa na rehema zako
Shakarababa Mandelebe shikiribo kura mandelebe
Yesu we, asante kwa
Rekebebe koshekerebebe kusakama. Rokomondele bebe kusakara mandele bebe seke. Sema naye, sema naye, sema naye.
Yesu
Mimina moyo wako mbele za Bwana. Ramandele bebe kosekele bebe
nashangaa Baba, nashangazwa, nashangazwa asubuhi, mchana na jioni. Wewe Yesu, nashangazwa.
Acha nikuabudu, umetenda maajabu. Acha nikuabudu, umetenda kwangu wewe. Unafanya kwangu wewe Bwana. Acha nikuinue wewe, sitara yangu. Acha nikuimbie wewe, ulinzi wangu. Acha nikuabudu wewe, afya yangu. Acha nikuabudu wewe, ngao yangu Yahweh. Umetenda kwangu wewe Baba, unafanya kwangu wewe Baba, neno langu wewe, neno langu wewe Bwana, uhai wangu wewe Baba, nikikumbuka unayofanya siwezi kueleza, nikikumbuka unayotenda wewe, mema unayonipa, huruma ulizonipa.
Haleluya. Haleluya. Makofi mazuri kwa Mfalme Yesu. Pigia makofi Mfalme Yesu, unafanya kitu kwenye
Tupige makofi. Shangilie Yawe. Shangilia. Shangilia, shangilia, shangilia. Asante sana, asante sana. Asante, tunamshukuru Mungu.